Dozen Selection.
What's up good my people, karibu sana DS Minute Evans tu kama kawaida. Bana, leo niko na story moja amazing sana. Kitu ambacho kifahamu ni kwamba sasa hivi niko na kundi la WATUBAKI. Unaikumbuka story ya TMK Wanaume Family alafu Wanaume Halisi? Huu mchongo umekuja ku happen tena live, au sio eh? Sasa sijui
Sisi ni wanaume tu, sisi ni wanaume tu. Huo uhalisi tutaupambania.
hivi ukiwa mtu baki ina maana kuna aliye juu afu ndo umebakia.
Watu baki. Watu baki ni watu ambao ni watu wa mbali sana. Hawapo ndani karibu na familia, wametengwa. Hata kwenye chakula wanakula kwanza watoto wa ndani. Ambia wewe subiri kwanza watoto wangu wale. Hawa ndio watu baki.
Brother, umeongoza movement ambayo pengine watu wengi wameshangaa sana yani.
Kiongozi.
Se uongozi wa kupewa huo. Hakuna movement niliyoiongoza mimi bana. Hamna movement. Ni watu tu wanafanya kazi basi. Hamna movement yoyote, yani kwamba oa kwamba ikitokea skuli ile pale wale viongozi wa mgomo ndo mimi. Hamna, haiko hivyo. Siwe ni prefect. Hivi
Sasa sababu ya kwa nini usingetoka peke yako ukaamua uondoke na washikaji wote yani kwa sababu una uwezo wa kuwa manage.
mimi unajua mimi ndo wa mwisho kuondoka. Yaani watu wanaichukulia kwamba mimi ndo kinega fulani wa kujaza watu kwamba tuamshe.
Sema inasemekana kwamba uliwaambia nyewe sepeni mimi nisome gap.
Sasa waongee wao, mimi nitaonekana najitetea.
Au sio?
Yeah.
Watu wanasema ni comedian mchanga lakini umevuta tu na mabavu ya mabro wenye hela kwamba wewe tusepe ukasepa.
Mabro wenye hela kina nani tena? Deo.
Kwa hela gani? Kwa hela ilipi ambao watu si kwa shilingi ngapi? Hakuna.
Hebu to clear air. Watu wanataka kujua sababu kwa sababu mko msha click wote, mnafanya movement inaenda poa, si ndio eh? Tuanze na sababu ya nyinyi kuondoka, ni kwamba mmepishana kifedha ama mliona kwamba platform imekuwa kubwa kuliko nyinyi?
Nafikiri ni mtazamo. Ni mtazamo. Unajua inapofika sehemu unaona kwamba sawa kwake yeye au kwa wao ni nzuri kwao, lakini mimi kwa the way wanavyotazama na walivyo structure jambo lao, mimi siwezi kwenda, unaona eh? Kwa hiyo kwa namna ambavyo wao walivyokuwa wanaliona si sawa ambavyo mimi au na wenzangu tulikuwa tunaona. Kwa hiyo sisi tumetafuta njia yetu sisi ambayo ikawa ni sawa kwetu sisi, kwa sababu tupo mjini kutimiza ndoto zetu, kuhakikisha kwamba zile fikra na idea tulizonazo kichwani zinakuwa kwenye picture in a physical way. Kwa hiyo tukiona haziwezi kukamilika eneo hili, tunatafuta, tunaambiwa usibadilishe destination, badilisha njia.
Jambo lenyewe ni jambo gani brother?
Okay, naomba niliweke hili katika swala la unasemaga means and an end. Mwisho au destination na njia. Cheka Tu was never an end. It was a means to an end. Na hilo hata Cohen alifahamu.
Sema kuna washikaji wangu wa Kiboloni kule hawezi elewa hiyo. Hebu iweke Kiswahili.
Cheka Tu ilikuwa sio mwisho wa safari, yaani sio tunakoenda.
Yani
Cheka Tu ni njia ya kutupeleka tunakoenda. You understand? Tunakoenda ni kutengeneza soko la stand up comedy Tanzania, kwa sababu kuna watu wana vipaji vya stand up comedy, tuna watu tumeacha kazi sio nini because we love stand up comedy na tunataka kuifanya. Ili uishi kunatakiwa kuwe na soko la kuuza hicho unachofanya nini, unachokitoa. Sasa watu hata stand up comedy ni nini hawafahamu. Kwa hiyo Cheka Tu ilikuwa ni the first, yani ilikuwa ni means to an end, ilikuwa ni watu wamekutana, vision ni soko, tutengeneze soko, okay. Sema mtu mmoja mmoja akomae afanye show. Tukutane.
Aliwakutanisha ni nani?
Obviously, Coy Mzungu. You understand? But tufanye jambo liende. Poa, tu invest kwenye hili soko litulipe baadaye. You understand?
Na yani kwenye swala la kuinvest, mliinvest wote.
of course investment zilikuwepo kwa sababu tumeinvest sisi tuna invest content na vitu vingine ambavyo tulikuwa tuna muda na kila kitu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Sio, kila mtu alikuwa yuko part of investment. Yes.
Yeah, kitu ambacho
Lakini kuna watu wanasema Cheka Tu ilianza ni movement ya muda mrefu sana Koi na amepambana nayo, si ndio eh? Mkapata mileage kidogo na mmemwacha kwa sababu ya personal interest.
personal interests. Every person has personal interest. Hata wewe mwenyewe hapo umeshika hii mic kwenye hii nani, you have personal interests. Na personal interest is how we are individuals before we are society. Au sio bana? Unajiangalia wewe na maisha yanaenda. Tuzikikutana interest zangu mimi na wewe tunafanya kazi kwa pamoja. Sawa bwana. Cheka Tu aliyeianzisha ni Coy Mzungu.
That has never been disputed. Ilianza mwezi wa 9 nafikiri mwaka 2017. Mimi unayeniona hapa Cheka Tu nimeanza kuperform mwezi wa 4 mwaka 2018. You understand? But vision zili align, au sio bwana? Personal interests zili align. Bwana, tunatakiwa tuende pale. Deo akifanya show peke yake, kwanza hawezi kugather hao watu wote. And then how do you sustain a show? Maanake utatakiwa at least una lisaa la material every month. Not easy. Tuweke nguvu pamoja, tutengeneze soko, then kutakuwa na uwezo wa sasa kila mmoja kusimama peke yake. Sasa kilichotokea, nikirudi nilipoishia, ni kwamba ili basi tunaenda Mwanza, ila kuna vitu labda unaona kwamba
Mbona basi inaenda Mwanza, lakini mbona ni Masasi? Unaona? Mbona ni Msumbiji? Kaza subiri. Tushuke tuchukue bodaboda turudi Ubungo.
Na hiyo kusema kushuka kuchukua bodaboda mlidiscuss, yani mlikutana bila kuwa na Koi.
Unajua kama alivyo, unajua ndio ile ya kwamba kila man, mbona kama sio penyewe, mbona hamna bwana, mbona njia kama ni ile, mbona alafu baada ya muda unakuja kugundua kwamba okay, mbona kama kuna wazo la kila mtu anaona kwamba in fact sio kwamba imeenda kutokea Msumbiji pasai, lakini labda spidi inayoenda nayo, si unaelewa, labda spidi ni kasi sana, alafu sasa tumeambiwa sheria za barabarani, si ndio?
Mimi nilikuwa nataka nifahamishe.
Yaani watu wakaamua washuke watafute mbadala.
Yaani fact ni mlishindwana kifedha.
Na ndio watu issue itakuwa ni hilo. Alafu amini kwamba nikwambie kabisa, issue ya fedha ni baadaye. I will say this again and again. Sio fedha, tulishindwana kama alivyokuwa anakwisha kusema mheshimiwa hapo. Kuna mitazamo imetofautiana.
Yaani kwa swala la mtazamo kuna watu wengi walishatoka kabla yetu. Sawa? Watu wengi walishafanya Cheka Tu.
Lakini sio watu baki.
Yeah, sio watu baki.
Na sio watu baki.
Sawa, lakini
Sema walikuwa wanatoka mmoja mmoja, watu baki wameondoka kundi lote.
yeah, huenda na yenyewe watu baki pia wasingetoka kwa pamoja, lakini walitoka kwa pamoja kwa ajili tu ya uvumilivu.
We kwa nini ulivyotoka ukaamua kukubali kuwa mtu baki?
Yaani aha, okay. Kwa sababu issue ni mtazamo. So mpaka sasa still naona kwamba kitu ninachokiona mimi, picha ninayoiona mbele yangu na picha anayoiona Kipotoshi, anayoiona Maxi, anayoiona Deo ni picha ile ile. Sawa?
How do you prove kwamba unaona picha sawa na Maxi, sawa na Deo, na hiyo hiyo picha pia kuna ushahidi kwamba mlikuwa mnaiona ukiwa na Koi?
Hapana, sijawahi kuwa karibu na Koi. Sawa, sijawahi kukaa naye nyumba moja. Sawa, lakini hawa watu, sawa, nimeishi nao. Hawa tumeishi nao. Sawa, kwa muda wote, nyumba hii moja, asubuhi, mchana, usiku. So I know them.
Mambo ya chapati za 20,000.
Nawajua, na ndio maana ninavyosema mtazamo, najua what I need ni the same thing wanachohitaji hawa watu. Hapo nyuma watu walitoka, Jaymonde alishawahi kufanya Cheka Tu. Sawa, alitoka. Kwa nini? Huenda aliona naye mtazamo ambao Cheka Tu unaenda nao sio mtazamo ambao yeye anao, ambao unaweza ukamfikisha mahali anapotaka kufika. Yeah, kwa hiyo wapo wengi, nikisema nianze kutaja hapo sitamaliza.
Hebu tuambie Kipotoshi kwamba performance zile zilikuwa zinakulipa wewe individually.
Kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna watu ambao mimi wamenifahamu kupitia pale. Lakini
No, mimi sitaki watu waliokujua, yani fan base. Nataka ulikuwa ukiperform ukimaliza, sponsors wapo, tumeona announcement everywhere, ulikuwa unalipwa.
yes, labda niweke sawa hii. Mimi Cheka Tu nimekuja mwezi wa 8 mwaka jana. Mwezi wa 8 nimefanya show sijalipwa, mwezi wa 9 sijalipwa, mwezi wa 10 sijapata hela, mwezi wa 11 sijalipwa, wa 12 pia sijalipwa. Miezi mingapi? Mitano. Baada hapo ikapiga nini? Corona.
Na sababu ya kutokulipwa ulikuwa unaambiwa ni nini?
Ya, mwezi wa kwanza nilipata laki.
Mzee wangu wewe mkausha kwanza.
Ananikumbusha mimi nakumbuka.
Kwa hiyo jamaa si ndo alikuwa top management, kwa hiyo walikuwa wanajua wanawalipaje.
Yeah.
Hey, ndio alikuwa anapanga.
Okay, labda mwezi wa 12 alilipwa, si hatukulipwa.
Brother, mlivyokuwa mnawalipa vijana mlikuwa mnatumia mbinu gani?
Mbona mmeniingiza humo tena?
Kama hujui sema, kama hujui hata hela.
Kipotoshi, hebu tuambie ni nini, kwa nini ulikuwa ukiuliza kwa nini haulipu na unaambiwaje?
Mimi nilikuwa mgeni kipindi hicho, kwa hiyo nilikuwa siulizi uongozi, nauliza watu ambao niko nao karibu. Kwa mfano kina Kisoli anasema ndo tunaenda hivyo. Ila nakumbuka mwezi wa kwanza sasa nililipwa. Alafu baada hapo corona ikaingia, nikaona sasa hii gundu inakuaje. Nikakaa miezi kama mitatu hatujafanya show. Mwezi wa 6 tuliporudi Nililipwa. Kwa hiyo pesa ambayo tulikuwa tunalipwa na wao walikuwa hatusemi kama wanatulipa kutokana na value ambayo tuko nayo, ila walikuwa wanasema wanatupa kama posho tu ili maisha yaendelee. Hivyo. Kwa hiyo
Wao akina nani? Yaani ni Koi na Bwana Deo.
Koi, Clay, Kevi na Deo, maana hao ndo walikuwa viongozi sasa. Hivyo. Alafu WATUBAKI pia, WATUBAKI, Venus amesema tuna mtazamo mmoja. Yaani ile neno tu WATUBAKI, kila herufi lile ina tafsiri yake. Ukianza na W ile ni watu. A watu ambao tumeungana ukubwani baada akili zetu kuwaza in deep. Imeisha, yani WATUBAKI, yani kila herufi ina tafsiri yake. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho tumeamua kujitenga hakina maana yoyote. Yep.
Bwana,
Mimi kuna shutuma, kuna kitu umekiongea hapo, nafikiri hakipo sawa, kwamba mileage na nini alafu tukaondoka. Hemu kuna kitu umekisema ambacho jamaa alikizungumza kwamba kwamba umesema kwamba alifungua platform akatupa platform tukapata mileage alafu tukaondoka, si ndio manake hiyo kauli, which means yeye alitusaidia sisi baada ya kufanikiwa ndo tukaondoka.
Atakuwa ameshasahau. Ila wewe umekikumbuka sababu kimekuuma.
Naomba nikanushe. Naomba nikanushe.
tuseme ungekuwa peke yako ungefika ulipofika sasa hivi.
Ni hata yeye mwenyewe angekuwa peke yake angefika alipokuwa amefika sasa hivi. Sisi WATUBAKI pamoja, we comedians pamoja na yeye ambaye alikuwa ni founder, tulishirikiana kwa pamoja kuhakikisha hichi kitu kinasimama. Sio effort za mtu mmoja, ieleweke, isiyo effort za mtu mmoja. Kwa hiyo namna mtu anavyoanza kuliweka kwamba mimi wamekuja nikawasaidia wakapata mileage wakanikimbia, huo ni uongo na atachomwa siku ya mwisho.
Na tuseme kwa nini WATUBAKI ni wale wale ambao umetoka Cheka Tu, hajaongezeka mtu mwingine yoyote wa mtaa?
Aliyesema wapo bwana, wapo wengine.
Na nini alifanya juzi?
Hivi Nalimu naye alitoka alafu kwa pia tuiweke hiyo sawa ya kutoka. Kutoka sio neno sahihi. Cheka Tu haijawahi kuwa na mtu kwa mantiki ya kusaini mkataba. Si unanielewa ninachokuelezea? It was an open platform na yeye nafikiri amezungumza. Ni watu wameacha kuperform Cheka Tu. Basi. Au kufanya
Lakini ulikuwa part of management, kasema bwana mkubwa hapa kwamba ulikuwa part of management na mlikuwa mnajua wanalipwaje.
Muulize, alikuwa na mkataba kwenye management, alikuwa na mkataba yeye kama meneja.
Kwa tuseme maamuzi ya kisela ya kuungana ndo mkaachana kisela.
brother.
Sio kisela yani hatukuwa tumeungana, tulikuwa tu tunakutana kufanya jambo fulani. Kwa sababu hakuna mahali ambapo tumeandikishana chochote na nini, ndio maana imekuwa rahisi, na wao pia hamna mahali tunaweza tukawashtaki au wakatushtaki sisi.
Kwa jamu lile kama tulikuwa tunaliona labda Mlimani City performance ile watu wanapanda wana perform, crowd inaenda crazy na nini, afu unashuka huna pesa. Wewe ulikuwa unaionaje buda?
Mimi nilikuwa sijaiona.
Kwa sababu
Kwa sababu mimi niliondoka muda mrefu sana. Mimi toka mwezi wa pili niliacha kuperform pale. Kwa hiyo na nimeshukuru kwanza ndugu zangu tumeungana, tuko pamoja mtaani, limekuwa ni jambo jema sana. Yes.
brother, unajua pia sidhani kama itakuwa sahihi sana tukiiweka hiyo ya namna kwamba mna perform nini watu nini hamna hela. Listen, ni vijana walikutana mjini. As I'll keep going back to that. Walikutana mjini, walikuwa na wazo moja la kutengeneza soko. Aliyekuwa na invest wa speaker, aliinvest speaker. Aliyekuwa na mtaji wa watu wa kupiga picha, alileta mtaji wa watu. Aliyekuwa na kipaji cha kuhosti, alihosti. Aliyekuwa na kipaji cha kuchekesha, alichekesha.
Na aliyekuwa
Alikuwa na Range Rover kuwabeba, aliwabeba.
hapana. Tunaomba hiyo Range Rover ni point of instruction, haipo, utaikata tafadhali.
Range Rover ipi? Nani aliyebeba nani? Unajua tatizo ni hili hapa Tanzania. Yaani kuna majibu ambayo watu wako nayo kichwani. You understand? Listen, it was an investment phase. I'll keep saying that. Watu waliendelea kuperform hata iko hivi, tukuze soko. Whether tunapata chochote sasa au hatupati chochote. Unanielewa? Sasa ninasema
Angalia.
whether tunapata au hatupati.
Kwa tuseme kwenye point nyingine kwamba kwenye show ya Koi wote mnakuwepo wenyewe.
Aha.
Hapo ndo
Hapo ndio umekuja sasa ukaugusa moyo wangu. Tunaomba tutangazie umma rasmi kwamba epuka, peleka mic pale.
Matapeli. Sisi siku ya tarehe ngapi?
Tarehe 27 ambayo ni Ijumaa ya kesho. Malizia hapo.
Ijumaa ya kesho hatupo mjini, hapa tulipo tunasubiria gari itakuja muda si mrefu ujao. Tunasafiri, tunaelekea Arusha. Tuna project kesho inaitwa Bando la Kicheko, maeneo ya Corridor Spring Arusha.
Hatupo kabisa mjini Watubaki. Tuna muda mchache sana.
Tupo leo muda mchache kwa sababu tuko Le Base hapa tunafanya hapa Comics Lab, hapa ni Comedy Club kila Alhamis.
Tupo leo tunafanya Comics Lab hapa Comedy Club.
Tukimaliza hiyo
Tukishuka tu tunaondoka tunaenda Arusha.
Tunafanya nje.
Kwa hiyo tungependa sana kuwepo kwenye show ya Coy Mzungu kesho, kumsapoti, kuwepo na sisi hapana, sio kuperform, kwenda kusupport, kwa sababu yeye mwenyewe alikuja akaangalia show yetu.
kwa maana ya kuperform.
Tunalipa pale, tunamsupport, tunasupport vijana wanaopambana, tunaangalia show yake. Kwa hiyo tungependa sana kuwepo kuwa support Cheka Tu, lakini kesho Watubaki hatutakuwepo mjini, tuna event Arusha. Labda next time. Kwa kweli tunaomba samahani sana.
Ungewamention hao vijana ambao hatakuwepo kesho.
Bana, ndivyo ilivyo wazee. Nafikiri unawaona mbele ya kamera hapa ndo watu baki bana, au sio?
Viatu, shoot viatu.
Wazee wa Nyabi. Huyo jamaa alovaa shati la box box ndo Kontawa.